Esengeli koyeba ndenge ya kosala na banguna na biso. Kuko bahisemo kulwana natwe. Nous devons gagner cette guerre. Kwa kuwa wanahitaji kupambana na sisi, sisi pia hatuhitaji kuonyesha unyonge. Inabidi tupambane nao kwa sababu wametaka wenyewe.
Malkia! Mheshimiwa, usiondoke. Bado kuna vita.
Aya inao ing'ondo. Ing'ondo yena inakwida. Na panelo nangu kutangola dasi. Vita bado haijaja. Hii sio vita. Kaeni mkao wa kusubiria vita. Vita iko njiani inakuja. Hiyo mnaosema vita mtaifanya nyie. Hiyo ni kazi ndogo sana. Mimi nasubiria vita. Wakati wa vita ukifika, mtaniona tena kuja kupambana. Mnajope Ndigwa.
Tutafanyaje? Malkia bado hayuko sawa.
Zaituni no Kulusumu.
Ndio, Malkia.
Nanogaga no Mirax. Eha naleha yanamola geke. Kwa sababu ohaile koboleha. Au nyie mnaonaje? Sasa hivi Mirax hatakiwi kumlealea.
Sawa, Malkia.
Tompeje tamo nsati oyo. Zaituni.
Ndio, Malkia.
Ehaho ledakilwa omfuatilie sana ng'waniko mwene.
Sawa.
Hutakiwi kupoteza hata dakika moja. Muda wote unatakiwa uwe makini na kumwangalia Mirax nini anachokifanya.
Sawa, Malkia.
Kaongeza nguvu kwa kafara, inabidi tuwe naye makini sana.
Ndahakikisha ndamfuata Mirax hohote aloruta mpaka nihakikishe ndangumwika mmoko gangu, kwa sababu anakoelekea ni kubaya sana. Safari hii sitamwacha salama, hata kama ana nguvu zake hizo anazolinga nazo.
Secam et utu. Mirax nous devons. Les gardes disciplinés. Hatakuwa tu sawa. Vamura, Kulusumu unataka kuhala yai.
Na mimi Atapona muda si mrefu.
Watakuwa sawa.
Amewezaje kutoka? Nani aliyekuja kumchukua? Kwa nguvu aliyoiweka asingeweza kiumbe yoyote wa kawaida kuja kumuondoa. Ina maana ana nguvu kubwa kiasi hicho. Kwa nguvu aliyoiweka ni zaidi ya ukuta Yeriko. Asingeweza kiumbe yoyote wa kawaida kuja kumuondoa. Sio rahisi.
Kama Malkia alivyosema, inabidi umfuatilie sana Mirax.
Sawa, inabidi nimfuatilie. Kwanza nina hasira naye sana. Leo kumteka Malkia, kumuumiza vile, nina hasira naye sana. Nitakapokutana naye, mimi sijui nitamfanya nini, ila
Alafu kama ulivyosikia Malkia amesema una nguvu nyingi sana, lakini hauna mipango, hauna mbinu za kuweza kupambana na yule Mirax. Mwenzako kila siku anavumbua mbinu nyingine.
Usijali, safari hii sitakubali kuwa mnyonge wala sitakuwa dhaifu.
Inabidi ufanye hivyo. Sasa hivi ni mwendo wa kushinda tu. Mipango yao yote watajuta. Naingia kazini Kulthum.
Wewe bado hujakaa sawa, sijui upone vizuri.
Sikiliza Zaituni, nikwambie, naingia kazini, sipendi kushindwa mimi. Nitapambana mpaka tone la mwisho.
Sawa, najua upendi kushindwa na huwa ushindani siku zote. Ila kwanza hakikisha ukishakaa sawa, naomba udili na kile kizee.
Tena kile kizee na hasira nacho kinitajia hapa, napata hasira. Kimesababisha mpaka mimi nimekuwa mgonjwa, mambo mengi hayajaenda, mpaka Malkia wangu anatekwa.
Ndio hivyo, hizo hasira zako hizo nataka ukazionyeshe hiyo siku. Usiongee tu kwa maneno, ila nataka ukutane naye umfundishe adabu. Siku nyingine awe na adabu akiingia kwenye himaya yetu.
Safari nikikutana naye, ama zangu ama zake, ama nichinje ile shingo.
Na ule ufupi kama namuona. Sawa, mi ngoja nidili na Mirax, nijue ana mpango gani kwa sasa na anataka kufanya nini, ila nikikutana naye yaani naahidi nitamfanya kitu kibaya sana. Sitasahau alichomfanyia Malkia.
Zaituni, kitu kingine cha kukwambia, kuwa makini sana, isije ikawa tumemaliza la Malkia, tunataka kwenda kuokoa lingine, na wewe tena ukawa kule kule wakakuteka. Na maanisha tunahitaji kwanza kumuokoa mpenzi wa kiti, kisha tufanye mambo mengine. Kwa hiyo hata katika kupambana kwako, najua mna hasira zenu, lakini unatakiwa uwe makini sana, sikushinde kitu chochote. Ukiona umezidiwa, bora urudi kabisa kwenye himaya yako, usiendelee kupambana na vitu vinavyokushinda.
Safari hii sitakubali kushindwa tena. Yes, ana mbinu nyingi, acha tuone. Nikikutana naye kitu nitakachomfanya hata kuja kusahau.
Nina hasira naye sana. Sitasahau kitu alichomfanyia malkia wangu.
Sawa Zaituni, ukiona umepambana naye umeshindwa, ondoka, usije ukapambana na vitu ambavyo huviwezi.
Nitahakikisha nitakuwa makini. Alafu yes, ana mbinu nyingi. Acha tuone hizo mbinu zake. Alafu mbinu anayoitumia sio kubwa sana. Unakumbuka alichokufanyia baada ya kuona kile kizee chake kinashindwa? Alikuumiza. Sijajua kwa Malkia akafanya nini.
Nina hasira sana na iko kizee. Ukinitajia hicho kizee, nikikutana naye ama zake ama zangu, ama nichinje hiyo shingo yake.
Hizo hasira zako unatakiwa uzionyeshe pindi utakapokutana naye. Usiongee tu, unatakiwa ufanye vitendo.
Sawa, uwe makini tu, tusije tukaanza kusimama na mawili badala ya kusimama na moja. Tunatakiwa kumwokoa mpenzi wa Kiti.
Sawa, naahidi safari hii nitakuwa makini.
Sawa Zaituni, tuendelee, nifanye mazoezi nijiwekeke sawa ili nipambane.
Wewe tena kaa tu sawa, maana majukumu yamekuwa mengi sasa hivi.
Unajua tena Kurusuma hapendi kushindwa.
Alafu unajua Malkia alicheka wote alipokuwa anakutumia wewe. Ndio maana yule akaja akamteka. Ila sasa hivi natamani nikimkamata sijui nimwingize juu ya au nifanyeje? Wewe kikaragosi.
Unasemaje?
Oh. Kumbe wewe unasikia? Nilidhani husikii. Oh.
Nadhani malkia yako hajakupa onyo kunihusu, si ndio?
Onyo kuhusiana na nini? Na wewe? Hapana. Na anipa onyo kuhusiana na nini? Kwamba unafanya kazi na shetani au kwa unavyoonekana mwanamke na ila kupewa onyo kuhusiana na wewe bado haiwezi kutokea.
Hivyo kikaragosi, lini utaacha kunifuatilia? Au malkia yako amekuambia ni kikaragosi mtiifu, ndio maana huishi kunifuatilia?
Kikaragosi? Yaani jina lako unaniita mimi? Unaniita mimi kikaragosi? Wewe ndo kikaragosi unayeturithisha na kile kizee, na hilo jina litabaki kuwa lako hata iweje, hata ardhi igeuke iwe juu, haitawezekana.
Sitarudia tena, mimi nakuahidi sitarudia, sitakuchokoza tena tena, yaani wala sitakufuata. Wewe nakuahidi tu sitakufuata, naomba unisamehe tu kwa leo. Naomba unisamehe tu kwa leo, sitakufuata tena. Kweli tena.
Yaani nakupiga mpaka unakauka, na nakupiga mpaka umi, afu kamwambia malkia wako. Oh, umekauka. Vipi? Imekutosha au nikuongeze?
Naomba tu niache niende.
Nikuache uende au nikuache uende?
Sasa mambo gani haya rafiki yangu unanifanyia jamani? Naomba tu niache niende. Mimi sitakuchokoza tena. Yaani sitakuchokoza tena. Yaani nakuahidi sitakufuata tena wala sitakuchokoza.
Urafiki na mimi umeanza lini?
Basi tu naomba unielewe, nisamehe, sitarudia tena kukuchokoza. Yaani sitakuchokoza tena tena tena. Niache tu niende.
Haya, kamfikishie taarifa malkia wako. Tena kanitangaze. Kawaambie kwamba leo nimekutana na kile kikaragosi cha kile kizee. Tumeelewana?
Naomba basi nisaidie kutoka hata hapa, nitoe tu. Alafu uende zako.
Atakuja Kulthum kukutoa.
Yaani hapa nina furaha wewe acha tu.
Una furaha?
Yaani leo nilichomfanya Milax akirudia kunigusa tena. Hey, yaani akirudia, yaani nimemfinya finya, nimempa zile pigo za malkia zile. Hey, we acha tu.
Umemfanya nini?
Yaani nimemfundisha adabu. Unajua kumfundisha mtu adabu? Nimempa. Unajua yule anaga nguvu kwanza siku zote. Hey.
Mbona uso wako na maneno yako hayaendani hata kidogo?
Yaani nimempiga. Hebu kwanza niangalie hapa. Hapa umi kweli?
Nini?
Yaani nimempiga. Unajua kumpiga? Yaani nimempiga. Yaani hapo alipo. Kwanza atalazwa nadhani. Atalazwa. Akifanya kazi kile kizee kitaanza kufanya kazi peke yake. Wewe subiri uone.
Au sijaelewa. Umepigwa, umempiga.
Wewe Kulthum nini uelewi? Yaani anamaanisha nimempiga. Unajua kumpiga? Vipi hapa vipi kwenye jicho? Sijavimba kweli, niambie tu. Niambie tu hapatoki damu.
Yaani wewe Zaituni wewe. Nafikiri umepigwa, umepigwa, umekimbia.
We! Mimi anipige mimi? Anaweza? Yaani ninapokuambia nimemgaragaza. Hivi unazijua zile pigo za Malkia? Ushawahi kumwona Malkia anapigana wewe? Zile zile ndo nimempa. Nimemuoshia, nimempa. We, yaani huko alipo. Kwanza ule kizee sasa hivi ataanza kufanya kazi peke yake. Yaani nimemgaragaza, yaani hapo alipo hawezi kuinuka wala hata kiuno akifanyi kazi. Sijui hata hatua ataweza kupiga.
Wewe hapo Zaituni.
Mimi ndio, wewe niamini ndugu yako kama naweza. Yaani nimemgaragaza. Au unataka tu tukamuone? Nikupeleke ukamuone? Sema mzee wake yeye atakuwa akishakuja kumchukua.
Wewe huyo Zaituni.
Mimi jamani, au uniamini? Hey.
Wewe Milax umefuata nini hapa? Ah. Wewe umempiga Milax?
Ndiyo nimempiga.
Hapo tu unaogopa na haujamuona.
Nilijua yuko nyuma yangu kweli. Si unamjua yule ni mzee wa kuvizia. Ha. Sasa mimi nisikimbie?
Viziaga sasa hapo ningesimama kama ndio yupo kweli tangenivizia mimi shingoni. Ah bwana.
Haya, twende kwa Malkia.
Ah, twende.
Tusengeli koyeba ndenge ya kosala na banguna na biso kuko waisemo kurwana na twe nyuduvuge gnise tege. Kwa kuwa wanahitaji kupambana na sisi, sisi pia hatuhitaji kuonyesha unyonge. Inabidi tupambane nao kwa sababu wametaka wenyewe. Au wewe unasemaje?
Ni kweli kabisa Malkia. Kwa kuwa amemteka mume wa Kiti, wanaweza wakamteka Kiti pia. Kwa hiyo tunatakiwa tumlinde.
Ni kweli, lakini mi pia nina wazo. Naona ni bora Kiti tumchukue tumlete huku, kwa sababu ameshamteka mume wake. Hata yeye hawashindwi. Muda wote wanaweza kumteka afu tukamkosa au tukampata, lakini ikatugharimu muda mrefu.
Ni kweli kabisa Malkia. Lakini haya mafunzo yanahitaji muda mrefu. Je, tutampoteza katika ulimwengu?
Ndiyo, ni lazima tumpoteze katika ulimwengu wa kidunia.
Sawa.
Sawa, swala hili la kumleta Kiti huku utalisimamia wewe na imani hutoshindwa.
Sawa Malkia, lakini mimi nguvu zangu zimepungua. Nitaweza vipi kulisimamia? Nahitaji muda, sipo sawa.
Sawa, nimekuelewa, usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Sasa mateka wetu tunaye, ameshaingia katika himaya yetu. Kilichobaki ni kufanya awe wetu. Kinachoniumiza kichwa ni namna gani tunamfanya awe katika himaya yetu.
Mimi nadhani hapo ni kweli, lakini ili tufanikiwe kwenye jambo letu ni lazima tuangalie mpango wa kubadilisha akili yake na mwili wake pia. Namaanisha tumrudishie ufahamu wake kibinadamu ili ajifahamu yeye ni nani, afu mwili wake ukawa na nguvu za kijini. Hapo tutakuwa tumeweza.
Lakini hawaaminiki hawa. Unaweza kumrudishia kila binadamu lakini akatugeuka.
Hapana,
Lakini
namaanisha kwamba ili tuende naye sawa, lazima ajifahamu yeye ni nani, na ili ajifahamu yeye ni nani, lazima awe na akili yake ya kibinadamu, lakini kwenye mwili wake kuwe na nguvu za kijini. Hapo ndo tunaweza tukawini.
Hawaaminiki hawa. Na tukimpa akili za kibinadamu atafahamu kwamba sisi ni adui zake na muda wote atatugeuka.
Usio na shaka kuhusu hilo, kwa sababu tukifanikiwa kubadilisha akili yake hataweza kutugeuka tena, bali atajua adui yake nani na rafiki yetu ni nani.
Na kama likifanikiwa hilo jambo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu tutaweza kumuendesha namna tutakavyo, na atakuwa na nguvu ya kibinadamu na nguvu ya kijini. Kwa hivyo anaweza kwenda kwa maadui zetu vyovyote tunavyotaka.
Ni kweli, maana Malkia atajua huyu ni mwanaume wa kiti wao, na sisi tunajua huyu ni mfanyakazi wetu. Nadhani hakuna mjadala tena. Unajua kufikiria cha kufanya.
Sawa, naweza kuendelea. Unalizungumziaje hili suala la Malkia kutoroshwa?
Mimi hilo haliniumizi kichwa sana. Kinachoniumiza kichwa ni huyu tuliye naye sasa.
Lakini kumbuka hilo ni jambo kubwa, na kumbuka ulinzi ambao nimeuweka sio ulinzi toto, ni ulinzi mkubwa ambao kiumbe wa kawaida asingeweza kuja kutoa.
Na hizi kuna vitu hujui kuhusu Malkia, lakini ni kweli Hiyo yote ni kwa sababu kutumia uongozi wako vibaya. Unajichimbia tu. Sasa nikupe habari. Malkia ana jeshi lake la siri. Na hilo jeshi sijui tukutana nao itakuwaje. Maana tushazoea kukimbizana na vitoto tu. Na siku itakapokuja hilo jeshi, nataka nikuone uongozi wako unautumiaje.
Ina maana jeshi la siri? Na wewe kama ile jeshi la siri ndio limekuja kumuokoa?
Sio huenda. Yaani maneno yako ni sahihi. Ni kwamba jeshi la siri ndio lilomwokoa. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Na kingine kama nilivyokuambia, haliniumizi kichwa sana. Ila kinachoniumiza kichwa ni kuhusu huyu. Naomba niende. Hakuna cha ziada. Tutaonana.
Hongera sana Kulsum. Pamoja na kuwa bado hajakaa sawa, lakini umeweza kumleta. Subiri nimwamshe. Usiogope. Hapana, leo hauoshi. Usiogope. Utaishi na sisi kuanzia sasa. Kulsum, mbadilishie mavazi, utampa haya. Sasa umependeza. Kulsum, inabidi umtembeze katika mazingira yetu yote. Umuoneshe eneo lipi analostahili kutembelea na asije akavuka mipaka, sawa?
Sawa.
Usivuke mipaka kwa sababu maadui ni wengi na wanamtafuta sana.
Sawa Malkia.
Tumeelewana?
Sawa.
Sawa, utamsimamia. Una maadui wengi wanaokutafuta, sawa?
Sawa.
Atakapokuambia ni mipaka uruhusiwi kuvuka, usivuke.
Sawa.
Kulsum, una cha kumwambia?
Hapana.
Sawa.
Naweza kuondoka sasa?
Ndiyo, nendeni. Kuweni makini.
Sawa. Kwa hiyo huu msitu huu wote unaweza ukawa huru kufanya mambo yako yote isipokuwa kule nilipokuelekeza. Yaani kule usiguse kabisa. Sawa? Sawa.
Pia ndio tutakapokamilisha kuipatia hazina katika mlima huu huu. Kama nilivyokuambia, huu msitu wote unaweza ukautumia vyovyote vile unavyotaka. Maeneo yote niliyokuonyesha unaruhusiwa kutembea, yani unaruhusiwa kufanya mambo yako, isipokuwa pale nilipokuambia usiingie. Huo ni utawala mwingine. Pia humu msituni kuna vitu vingi vya ajabu, yani kuna viumbe wa aina mbalimbali, sawa, ambao wengine unaweza ukaona kwa macho yako ya kawaida na wengine usiwaone kabisa. Mimi hapa nina uwezo wa kuona kiumbe chochote kile kwa macho ya kawaida au kwa uwezo wangu binafsi, sawa?
Sawa.
Usijali, we pia tutakupatia uwezo wa kuweza kuona kitu kisichoonekana kwa macho ya kawaida, sawa?
Sawa.
Uwe makini tu, kwa sababu utakaa huku muda mrefu sana. Pia usijiaminishe sana kwenye hii misitu, kwa sababu wakati mwingine maadui zetu wanaweza kuja katika himaya yetu, sawa?
Sawa.
Msitu wote unaouona huu, hii miti yote ni dawa, sawa? Tutakufundisha, tutakuelekeza. Hii ni hazina ambayo tunataka sisi ikamilishe, sawa? Tukishakufundisha utaenda kutimiza jambo lako, sawa?
Sawa.
Haya, twende kwa Malkia.